Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba somo hili likapande mbegu kwenye maisha ya mtu. Tunapoondoka kwenye ibada, watu wakaanze kuweka akiba, watu wakabadilike kiuchumi, watu waache kulalamika. Sio kila kitu, it is not always about Satan. The greatest enemy of an African man is not Satan, is ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ukiwatajia adui yao mkubwa sana wanaweza wakakataa kusema no, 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 this is not true. Adui wetu wa kwanza watakatifu, adui wa kwanza ni ignorant, wa pili ignorance, wa pili ni Satan, wa tatu ni our physical bodies. Miili yetu, miili, ukiweza kuushinda mwili wako, ukiweza kuudhibiti mwili wako, ukiweza kuutiisha mwili wako kwamba mwili wangu tutafanya moja mbili tatu, kwa sababu we need to be great. Mimi na wewe tunahitaji kuwa great. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitakutiisha katika moja mbili tatu, utasogea. Lakini wengi tunashindwa kujua kwamba adui yetu mkubwa ni miili yetu. Tumejihurumia kuliko kiasi chetu tunachopata. Umekuwa na kipato kidogo, lakini umekuwa na huruma kidogo, akija kutokea chochote unasema ngoja nikajipe pole. Umeshajipa pole kwa shilingi 30,000. Umejipa pole kwa 40,000, lakini kilichoingia ni 50. Kwa nini usifilisike? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa naeleweka? Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ndio andiko langu la utangulizi. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Nitasoma mstari wa 12 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yako, kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inayoongelewa hapo ni baraka ambayo inawekwa katika hazina, na anasema kutokana na baraka inayowekwa katika hazina hautakopa, utakopeshwa. I mean, hautakopa, utakopesha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna uhusiano kati ya hazina ulionayo na kutokukopa. Kuna uhusiano katika ya ulichokiweka reserve na kushinda majaribu ya kukopa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumekuwa kanisa ambalo, sizungumzii Yadah, nazungumzia kanisa at large. Tumekuwa ni watu ambao wanasumbuka na madeni. Kanisa linasumbuka na roho inaitwa madeni. Watu wengi ambao they are very very loyal wanasumbuka na kitu kinachoitwa madeni, na yamkini unashindwa kuwa mwaminifu kwenye baadhi ya maeneo ya maisha kwa sababu ya kitu kinachoitwa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashinda vipi madeni? Lazima uwe na sheria binafsi ya kuweka akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kinyume cha kuweka akiba ni kutapanya, na matokeo yake ni kuingia katika madeni. Biblia inasema kuna wakati katika maisha ya mtu wa kukusanya na kuna wakati wa kutawanya. Sasa angalia nyakati gani za maisha yako zipo sasa hizi, alafu uzitumie nyakati vizuri, ili nyakati zisije zikakutupa mkono, maana nyakati za mwanadamu zinafanya kazi na fikra za mwanadamu. Kanisa, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hujawahi kuona kuna kipindi cha maisha yako unasema mimi kupata milioni 20, 30 haikuwa ngumu. Mimi hela haikuwa ngumu kwangu, hicho kipindi nilikuwa na fedha sana. Lakini sasa hizi ukipita kwenye nyakati ambazo ulikuwa unatakiwa kutumia ile akiba, unazitumia kuwaza uchawi, unatumia kuwaza ni nani ameloga biashara yangu mpaka haikai sawa. Watakatifu, leo tuna watu ambao wameokoka, wanasali, lakini kipato chao kikubwa kinaishia kwenye usafiri, kwa kigezo kwamba nataka kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ni mtu unatumia hela nyingi sana kwenye usafiri. Do you calculate what you use kwenye transport per month? Bwana Yesu asifiwe. Isije transportation ikawa inakula kuliko tumbo lako. Isije transportation ikawa inakula kuliko hazina yako. Hazina ambayo kesho ita give count ni bora kuliko transportation ambayo inakupeleka tu na kukurudisha. Hey, niinulie macho kanisa, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wakuwahi mpo? Situpo jamani, ambao unasema unajua siwezi kupanda daladala maana zinasimama simama vituoni, alafu mimi kazi zangu za haraka.
Lazima nifanye shwa shwa. Unajikuta kwa siku ama kwa mwezi umetumia kitu kikubwa ambacho ungesave. Lakini nitake nikwambie, urahisi wa kupata leo sio urahisi wa kupata kesho. Hata kama kesho kukiwa kuna urahisi, urahisi wa kesho sio kama wa leo. Hakikisha hela uliyosema ni akiba iwe akiba, hata kama unapita pagumu, lakini akiba iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa ni watu ambao tunasema tukiweka akiba naweza nikafa, eh? Sawa. Leo nitagusa kidogo rule moja inaitwa rule of thumb. Tumekuwa ni watu wa kusema naweza nikaweka akiba nasubiria miaka 60 afu nikafa. Nachokuhakikishia kwa maombi tunayoomba hapa, unaweza ukaendelea kuwepo mpaka miaka 90 na ukajuta kwa kuwa hukuweka akiba leo wakati unaongea. Mungu anataka tukawe kanisa tunaoweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura ya 3. Nenda pamoja na mimi Mhubiri sura ya 3 mstari wa 6. Hazina zako zinapoonyesha nuru na kuanza kudondoza unono, sio wakati wa kutumia, bali ni wakati wa kukusanya akiba kupitia kanuni za kiroho. Mhubiri sura ya 3. Nitasoma mstari wa 6 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Kumbuka mstari wa kwanza wa sura hii unaongelea swala la kuweka akiba, unaongelea swala la majira na nyakati. Maisha yetu yamefungwa katika wakati. Uchumi wetu umefungwa katika wakati. Ustawi wetu pia umefungwa katika nyakati. Nyakati za kukusanya zikitumika kutapanya, kipindi cha kutumia hazina utakitumia kujuta. Watakatifu wengi tumeingia katika hali ya madeni tukizani ni roho ya madeni. Lakini nataka nikwambie kitu chochote unachokichochea katika ulimwengu wa mwili ambacho kina milango ya kiroho, ndio wewe unakigeuza roho. Kuna wengine hawana roho ya madeni, wana roho ya kupuuza, ndio imezaa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Ulishapata nafasi nyingi sana za kukusanya. Mbona watu wamepoa jamani? Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sio kila ambaye anadaiwa punga tena, mnapungaje mkono hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila ambaye ana madeni ana roho ya madeni. Kuna watu wana madeni kwa sababu sio roho ya madeni, ni roho ambayo labda walipuuzia, na hiyo roho ya kupuuzia ndio ikazaa madeni. Kama wakati wa kuweka akiba Mungu alishaachilia wakati wa kuweka akiba, nataka nikwambie katika akiba ambazo mtu anaweza kuweka, one of it ni land. Ardhi inaweza kuwa akiba kwa sababu ardhi haidepreciate, ina appreciate. Ni wangapi mlishawahi kuingia katika system mkafanya kazi na mkununua viwanja? Yamkini vilikuwa vinapitishwa mpaka ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na rafiki yangu mmoja, alikuwa anafanya kazi miaka ya 70. Akaniambia miaka ya 70 ulikuwa ukipanga nyumba ndio unaonekana mjanja. Kwa hiyo walikuwa wanakuja watu wanawaambia bwana kuna viwanja ambapo hizo sehemu zitakuwa baadaye barabara. Sasa akiambiwa Ubungo patakuwa pana barabara inaitwa Morogoro Road, anasema huko Ubungo kipindi hicho palikuwa pana simba. Kwa hiyo wakawa hawaamini kwamba eti Ubungo itakuja kuendelea mpaka ikafika hatua ikawa na nini? Ikawa na barabara ya lami. Leo Ubungo ndio ile pale na mnaona jinsi ambavyo ilivyo. Ndivyo ambavyo na wewe leo unasikia ndani kwenda Vigwaza kununua viwanja, kwenda Chalinze kununua viwanja, lakini umesema tutabanana hapa hapa. Ulipobanana hapa umenunua nini? Bwana Yesu asifiwe. Umebanana hapa na kwenye kichumba chako kimoja na unasema hapa hapa nitanunua mimi, nisipopata goba basi bora nife. My people, kiwanja ni akiba. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna kipindi Mungu anataka zaidi ya kuomba, tukawe ni watu ambao tutaomba alafu tutaweka akiba. Tukitoka kanisani kila mtu achukue 20,000, achukue 40,000, achukue 50,000, aseme hii naiweka kwenye akaunti yangu. Kama kutii somo lililoanza kila Jumatano mtumishi anapotoka kufundisha somo la akiba, nitakuwa naweka akiba. Mwaka mzima huu wa 4 tunaanza kuweka akiba. Watakatifu wanaweka akiba. Tukawe ni kanisa ambalo ukikurupushwa, Bwana Yesu apewe sifa, ukikurupushwa ghafla God is good all the times. Hivi mtakatifu ukidondoka ghafla saizi unasafirishwaje kutukurudishe Moshi? Tutakurudisha Moshi kwa neema, kwa sababu kuna watu unawajua umesave namba zao. Lakini mchango wako wewe binafsi, Bwana Yesu apewe sifa, mchango wako wewe binafsi utakuwa ni mwili wako tu.
Hakuna kingine ambacho utachanga pale. Ndio maana tunalazimika kuna siku tusifundishe masomo yetu ya ukombozi, maana madhabahu yetu ni ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunalazimika kuanza kutafuta masomo ya kiuchumi ili kanisa lianze kuweka akiba. God is good. Kuna sheria inaitwa sheria ya dole gumba. Bwana Yesu asifiwe. Rule of thumb. Na labda leo natengeneza mambo mengi hapa, lakini ninachotaka nikuelekeze tu ni hichi kimoja, ili utakapoondoka kwenye ibada at least ukiambiwa, ukifika nyumbani ama group baadaye ukawaulize wenza, maana vijana tunawatuma mnapoondoka hapa mkadiskasi haya masomo kwenye group, ukapate cha kuambia watu leo nimechukua nini kwenye ibada. Nitakupa hii kanuni kwa sababu nikwambie ukweli, kuna watu katika maisha wanaweza wasiajiriwe, lakini walikuwa wanahitaji ajira, si ndio? Na kuna watu wanaweza wakafanya biashara, na kuna watu wanaweza wasifanye biashara na kuajiriwa, lakini wakaendelea pia kuwepo hai. Si ni kweli kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa asiye na biashara na asiye na ajira ambaye pia yuko hai, naye afanyeje? Maana yake kama una uwezo wa kula, unaweza kuweka akiba, kwa sababu chakula unachokula ni akiba ya kukusogeza mbele ili mauti yako ichelewe. Sijakutukana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, nimeeleweka hapo? Nasema kuna kula ili kujenga mwili, kuna kula ili kunawiri, kutengeneza mwili wako vizuri, na kuna kula ili mauti yako iwe mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unajua kabisa hapa ninachokila ni ili nisife njaa. Sasa maana yake pia hiyo ni akiba ya kusogeza mauti mbele. Ulikuwa uweze kufa njaa hapa katikati, lakini chochote unachokikuta unakamata. Maana yake pia chakula ni akiba, ndio tunakubaliana hivyo. Kwa hiyo kama chakula ni akiba, maana yake hata yoyote asiye na kazi pia ana uwezo wa kuweka akiba maadamu anakula. Kanisa, naonekana kama anachekesha. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli jamani? Jamani, si unajua kuna sehemu unaenda unanunua supu, ukiangalia supu mwenyewe unajua kabisa hii supu mtu anakunywa sio kama anakula kweli nyama, anakula ili mauti isije ikamkuta usiku. Maana akivusha siku mbili tatu atakufa njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama una uwezo wa kula, una uwezo wa kuweka akiba. Mtu yoyote aliye hai ana uwezo wa kuweka akiba. Mtu yoyote ambaye ana utashi, maadamu ana akili timamu, ana uwezo wa kuweka akiba. Andika sheria ya dole gumba, the rule of thumb. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Jamani, hii sheria haipo kwenye Biblia, ni sheria na kanuni ya kidunia ambayo watu wameitengeneza, na nitaelezea kwa nini imeitwa rule of thumb. Bwana Yesu asifiwe. Na walioitengeneza hivi walikuwa wana maana hii. Watu walikuwa wanafanya vipimo na makadirio kutokana na dole gumba. Kwa hiyo kama anayepima ana gumba refu, maana yake vipimo vyake akisema 12, utakapoamini katika 12 yake sio 12 ya Jerry, maana 12 yangu itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo rule of thumb maana yake ni vipimo vya kimakadirio. Bwana Yesu asifiwe. Vipimo vya kimakadirio. Kwa hiyo ninachotaka nikufundishe siku ya leo, kipimo cha makadirio hichi ambacho kinaongelewa hapa ni kwamba sheria na kanuni ya dunia nzima kustaafu kwa hiari. Nisikilize mtakatifu, sheria na kanuni ya dunia nzima ya kustaafu kwa hiari ni miaka 50 na ngapi? 55 ya kustaafu kwa hiari, alafu 60 kustaafu kwa lazima. Sasa kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi bandari hapa Dar, nikakuja kugundua kuna wale waendesha manahodha wameshindwa kustaafu kwa wakati kwa sababu hakuna wa kuchukua nafasi zao. Kwa hiyo hiyo ni kesi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kesi nyingine, lakini worldwide kustaafu ni miaka mingapi? Miaka 60. Maana yake hata kama haujaajiriwa mpaka leo na una miaka 30 ama 25, maana yake pia unaiapproach 60 ambayo ukifika hiyo 60 hautaweza tena kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo ambapo rule of thumb inakuwa necessary kwako, inakuwa necessary kwenye kanisa, inakuwa necessary kwa mtakatifu. Asiishie kuomba tu sana alafu akasema ipo siku moja Bwana ataniinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba na wewe umeingia kwenye kundi la wale wanaosema one day yes. Hiyo ni moja ya kanuni za kishetani za kukufrustrate, na itafika hatua utaanza kusema kila mwene SUV VX V8 ni mshirikina na ni Freemason.
Kwa sababu wewe umepambana na umeendelea kuyaota ndotoni na haujayapata mpaka umefika umri fulani, kwa sababu haukujua kuweka akiba wala haukuwa na mikakati, imefika hatua kila aliyeinuliwa unamuona mshirikina. Lakini kama tutajifunza rule of thumb mapema, tukaanza kuweka akiba kila mtu kutokana na umri wake, when we reach 60. Bwana Yesu asifiwe. Nimeangalia video moja kwenye Instagram, nikaona kijana wa miaka 30 na kijana wa miaka 20 na mtoto wa miaka 16 na mzee wa miaka 60 wamedanda kwenye mbao juu. Sijui kama mmeona. Wamedanda wanafanya ile zoezi la kufanya hivi. Na nikuhakikishie vijana walianza kushuka kabla yule mzee. Mtu wa miaka 60 alikuwa mpya kabisa, ana misuli na mwili wake umekatika vizuri na amedanda pale muda mrefu. Maana yake 60 inaweza ikawa ujanani bado. Unaweza ukawa 60 na bado kijana, na unaweza ukawa 60 umechoka mpaka watu hawawezi tena kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umechakaa kutokana na kuto kuweka akiba. Kwa hiyo rule of thumb inasemaje? Unachukua umri wako. Bwana Yesu asifiwe. Aina hii ya akiba tunaweka tukitoa umri tulionao, wakati tunatoa umri tulionao na muda uliobaki kustaafu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea, najua hapo utakuwa hujaelewa. Mfano, mnasema mfano mimi na miaka 30. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nimepata 100,000. Ninapopata 100,000, ninachukua kwanza fungu la 10 la Mungu nalitoa, ambayo ni 10%, alafu kinachobakia ambacho tayari nimetoa fungu la 10 ninaashumu ni chote. Kwa hiyo unachukua 30,000 ndio matumizi. Unachukua 30,000 ndio matumizi ikiwemo na fungu la 10. Maana yake inakuwa imebaki 20,000, alafu 70 inaingia kwenye akiba. Ukifanya hivyo kwenye kila kipato unachopata, ukifika 60 years kwa mara ya kwanza utakuwa umefanikiwa kuwa millionaire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Nirudie. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunajifunza. Ndio namaliza, nikishamaliza hapa naomba ubao. Jerry, kimbilia ule ubao pale na hiyo kalamu kama ipo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, nimepata 100,000. Amina. Nimepata 100,000, nina miaka 24 ya kuzaliwa. Sawa? 100,000 toa 24,000, inabaki ngapi? Pastor. 100,000 toa 24,000. Hey, yani tukipiga hii mpaka kwenye calculator. 76,000, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. 76 ndio akiba. Alafu 24,000 ndio unamaliza matumizi yako yote. Ikifika siku ya ada ya mtoto ukosi hela. Bwana Yesu asifiwe. Kila kipato cha siku unachukua kipato, unachukua fedha inayolingana na umri wako ndio unayotumia, alafu kinachobaki chote unaweka akiba. Kanisa, nimeeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano upo hapa unafanya kazi, sawa? Na pale kazini unalipwa 700,000. 700,000 unayolipwa unaashumu ni 100%. Kwa hiyo unapiga mahesabu 100% minus your age. Unapo minus age yako, unapotoa age yako, kile ambacho ndio kinapatikana kilichomaanisha umri wako ndicho ambacho familia inatumia. Nyanya au kitunguu, pilipili, karoti unanunulia hapo. Matumizi ya nyumbani na nauli za watoto. Alafu kile kinachozidi ndio kinaingia kwenye akiba. Ikifika mwisho wa semista unakuwa na pa kuanzia ada. Shida ni kwamba tumekuwa ni watu ambao tunamwomba Mungu atende, na Mungu anatenda kwa ukubwa kwa watu wasio na hesabu. Mungu akileta leo milioni, moyo wako unafurahi, Mungu umetenda. Lakini hii milioni itaisha kwa sababu wewe sio mtu wa akiba. Alafu ikifika karibu na ada unamwambia Mungu, ni bora nikuache, ni bora nirudi nyuma, kwa sababu umekuwa ni Mungu unayebariki wa dhambi. Wa dhambi wanaweka akiba, nenda benki. Bwana Yesu asifiwe. Wa dhambi wanaweka akiba. Watakatifu, wakati nafanya kazi Bureau de Change, nilikuwa naona watu ambao hawajaokoka na ni walevi na tunawajua ni walevi, wao ndio wanaongoza kwa kufanya transaction. Lakini transaction wanazofanya sio za kutisha.
Ni transaction wakijua kabisa sasa hizi mimi navuma, jina liko juu, lakini baadaye nitadondoka. Kipindi anavuma alikuwa anaweka akiba, alikuwa anaweka akiba. Leo unamsikia nani, unamdharau, unasema kwamba ni mtu mbaya, ni Freemason, lakini anakusanya, anajenga nyumba, anaweka akiba, anajua katika asset hizi hapa haziishi. Ni wangapi humu kanisani hawajawahi kupata milioni 3? Ni wachache. Lakini ni wangapi kwenye hiyo milioni 3 wamemtafuta mtumishi wa Mungu Basili hapa, wakamwambia wewe unauza viwanja, tusaidie viwanja, tusaidie tuanze kununua kwa installment. Yeye anauza viwanja huku na huku. Ni wangapi humu wanashindwa na wale wa nje wanawezaje ikiwa na nyinyi pia mna kipato? Maana una bahasha ya fungu la 10 na nakuonago unatoa kikumi, mbona hauna viwanja binafsi? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna watu wanajifariji wanasema mpaka leo Yesu anakaa mbinguni kushoto kwa baba yake, si ndio? Kwa hiyo na mimi hata nikikaa kwa baba hamna shida, maana ni miaka 2000 na Yesu bado anakaa kwa baba yake. Sikiliza, Yesu ni Mungu, wewe acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu na mbingu ni za kwake. Tunachokuzungumzisha hapa ni vile ambavyo kwenye ile nyumba ukitaka kulipa umeme, ukiingiza namba za luku ngangangangangara, linakuja jina Mwakifulefule. Bwana Yesu asifiwe. Mwakifulefule sio wewe, ni baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kwako wewe kikwapi? Lakini tumerelax sana, tumekuwa ni kizazi kilicho relax, hatutaki akiba. Biblia inasema wana wa Isakari walijua yawapasayo. Katika yawapasayo watu ni kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa akiba ya fedha, ukikosa akiba ya chakula, usikose akiba ya ardhi. Natoa mfano hapa, dada yangu pale una miaka 26 labda, amina. Ukipata shilingi 10,000, hela ambayo unatakiwa kutumia ambayo ni halali yako kabisa ni 2600. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyingine unayotumia huku nyuma ni akiba yako, unatumia akiba. Kwa hiyo kila mtu amepewa nguvu ya kuweka akiba. Sasa nasema kwa nini nimekuchagua wewe? Kwa sababu kwa ninavyokuona 2600 unakula. Bwana Yesu asifiwe. Unakula kwa namna gani? Mafungu ya mboga ni kiasi gani na unga nusu ni kiasi gani? Sasa kama una familia tayari unaweza ukafanya times 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya mara mbili, maana yake familia pia, labda wewe unakaa na mtoto wako mmoja pia mnakula. Lakini pia breadwinners kwenye familia sio peke yako, kwa mfano, si ndio? Kwa hiyo kwa yule mwingine ambaye unaishi naye na yeye akichangia, maana yake unakuwa una uwezo wa kuweka akiba. Hiyo ndo rule of thumb. Mimi naiachilia kama ilivyo, alafu wewe utajua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu najua napokubariki huwezi kwenda kupata 10,000 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Napotamka hivyo najua unaenda kupata milioni, utatumia 260,000. Bwana Yesu apewe sifa. Utatumia fedha katika maisha yako kipindi hichi chote cha mwaka wa 4, utatumia fedha inayolingana na umri wako, wakati ukiweka akiba kile ambacho kimesalia kuifikia miaka 60. Tunafika kanisa hapa, ni kanisa la wazee, lakini jinsi kanisa lilivyo watu wana appreciate. Wanasema these people are rich. They are rich kwa sababu hata ya fahamu zao wameweka akiba. Watakatifu, kuna akiba hata ya maarifa, Biblia imeitaja. Ukikosa akiba ya maarifa, kipindi utakapotakiwa kuongea point unaongea pumba. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Waraka wa kwanza Nyakati, Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Watu hawa ndugu zao wote wa Israeli walisubmit chini yao, kwa sababu hawa ndio waliokuwa wanaongea na Israeli juu ya kuweka akiba ili kipindi cha vita watu wapate chakula cha kulia vitani na chakula cha kubaki nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli ilikuwa ikishindana na taifa lolote, ikilishinda wanachukua hazina zao, wanachukua vyakula vyao, na ndicho wanachoita nyara, wanarudisha kwao. Nachotaka nikwambie mtakatifu ambaye una majukumu, najua una majukumu, lakini katika majukumu yako hakikisha, Bwana Yesu apewe sifa, hakikisha ukosi kuweka akiba. Sasa kuna fahamu ziko humu ndani, na mimi nikiangalia fahamu zako naziona. Yeye anasema rule of thumb ataipindua hivi kwamba atakuwa anatumia asilimia 70, alafu ile 30 ya miaka yake ndo anaweka akiba. Sawa, lakini utakapofika miaka 60 utakuja kugundua mengi uliyoyatamani yamepunguka.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, kuna umri ukifika hutataka kelele. Kuna umri ukifika utakuwa utazidisha jazba. Kuna umri ukifika utakuwa unatamani sana utulivu. Huo umri wa namna hiyo ukiwa hauna cha kwako utasumbua watu. Bwana Yesu apewe sifa. Utasumbua watu. Kwa hiyo ninaongea na anayeenda kuajiriwa, ninaongea na ambaye ameshaajiriwa, lakini ninaongea na mfanyabiashara pia. Katika faida zako usipande tu pikipiki, usipande tu Bolt. Bwana Yesu apewe sifa. Usitumie fedha yako yote kwenye usafiri, weka akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna fika kipindi, mimi sikukatazi kuchanga harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini umekuwa ni mchangaji wa harusi kuliko uwezo wa mfuko wako. Kwa sababu unasema naenda kuila pesa yangu na watanikoma, ni nchange laki afu niondoke mapema. Haya, umekula sahani ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Umekula sahani ngapi? Jiangalie hapo huko kwenye magrupu mangapi ya harusi ujue kwamba wewe unaendelea kwa kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sikukatazi. Kaa kwenye magrupu yako ya send off upo yote. Marafiki zako wa shule wote wako sasa hizi wamekuwa engaged. Upo kwenye magrupu yao matatu, unasema nitapambana humo humo ndani na nitatoa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema ukiweka akiba. Endelea kuchangia send off za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikukatazi kuchanga, mtakatifu. Hata michango yako inatakiwa iwe ndani ya hesabu. Uwe na kitabu cha hesabu za watu uliowachangia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba nilichanga hapa, ninajua kabisa huu sio tu mchango, this is an investment. Na mimi siku ya harusi yangu huyo atachanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachanga nikiwa nina mahesabu. Kama kuna mtu anakaribia kuchumba ama kuchumbiwa, anaweza kasema mchungaji ananichongea. Sikuchongei, Bwana Yesu apewe sifa. Sikuchongei, lakini hebu angalia mataifa yaliyoendelea. Bwana harusi hapa, bibi harusi hapa, baba yake, mama yake, baba yake, mama yake na mfungaji harusi. Huku watu wanapambana wafunge harusi za milioni 20, milioni 30. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani hakuna makochi. God forbid. Kuna watu wamefunga harusi za mamilioni, si ndio? Harusi za mamilioni, lakini wanatoka honeymoon. Watu wametoka honeymoon, wametoka Dubai honeymoon, wameingia kwenye daladala, wameenda Buza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Furaha unayoenda kufurahia Dubai ama honeymoon unayoenda kuifurahia Dubai ndio honeymoon ile ile ambayo ungeenda kuifurahia Nungwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda Zanzibar ukacheza na kasa, ukafurahia kasa, wakapita huku na huku, ukarudi hapa, ukaendelea na maisha yako. Hakuna mtu atakaye kujua baada ya harusi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya harusi ukikalia makochi ambayo unapandisha mguu pa, kochi limefanya rrr, watu wote kwenye harusi hawapo. Tumekuwa ni watu ambao tunataka kuportray maisha makubwa huku nje, lakini ndani tunakufa pasipo na akiba. Wewe cheka, lakini ujue kabisa kwamba ninachokufundisha ni kitu halisi na ni kitu kinakula mitaa yetu, na badala michango kupungua inaongezeka. Nikwambie ukweli, kuna mtu anitafuta hapo. Kaniambia mtumishi, akaniambia ni wa mtaani sasa, kwa hiyo sijui ajui kama mimi ni mtumishi. Kaambia mtumishi, ninachumbiwa, nina engagement yangu, naomba support yako. Wewe, kuna vitu vingine ni maigizo. Kupiga goti, kufanya hivi kidole, kusema yes I do, unataka tukupe pesa. Uchumba hauhitaji mchango. Piga goti bure hapa mbele, mchumba wako aje akuvalishe pete aliyonunua yeye. Lakini ukisema katika uchumba na inabidi ni tupewe vitenge, upewe kitenge uchumbiwe, alafu chumba zinavunjikaga. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi kama ndoa hazivunjiki, lakini chumba anaweza kasema toka amenichumba nimeanza kumuona simuelewi. Alafu kuna mtu mwingine amekuja, kila nikimwangalia naona macho yangu yanapumzika vizuri kwake. Haya, natengua uchumba. Uchumba kutengua sio dhambi. Mnatengua uchumba na mnasali kanisa moja. Utuchangishe pesa, umeshachumbiwa alafu chumba imevunjika, umetuletea maigizo. Vitu vinavyohitaji michango watu hawachangi. Watoto wanakaa humu ndani, wengine hawana ada, wengine wanakosa makazi. Badala tusaidie watu wanaokosa makazi, watu wanaokosa ada, tunasaidiana kwenye chumba. Kachumbe bure. Kinachohitaji mchango ni mtoto mwenye akili, alafu saa 4 asubuhi anarandaranda mtaani. Nikimuona kabisa, ambia mtoto vipi, una shida gani? Anambia mimi nina akili, niko vizuri, lakini wazazi wangu hawajiwezi. Twende nyumbani kakuonyeshe. Baba kipofu, mama hana miguu. Unamchukua yule mtoto unamsaidia. Lakini tumekuwa ni generation, wacha nikwambie, Ulaya watu wanafanya harusi watu wanne.
As long as a woman said yes, the man said yes, watu wanasimama hapo wanafanya uchumba. Honeymoon ni ile nyumba yao mpya wanaenda kuifungua, inaitwa fungate. Maana yake wewe ulikuwa unapanga kwako, mimi napanga kwangu, lakini leo tunaenda kuishi wote. That is honeymoon, tunaenda pale. Lakini tutakapokuja kufanikiwa, tutakapotimiza malengo, tunafanya re-honeymoon. Watu wakishatimiza malengo yao, wanachukua kile walichonacho, wanaruka Dubai. Leo bado hauna maisha, haujajua ukifungua nyumba kama kitasa kitang'oka au la, lakini unasema kufa nife, lakini nimeshapambana sana kwenye maisha, lazima honeymoon niende Dubai. Nenda mama, lakini nakuhakikishia ukirudi utashika bomba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Konda anakuambia rudi nyuma, hajui hata kama umetoka kwenye range imeandikwa just married. Bwana Yesu asifiwe. Konda hawezi kujua kama umetoka kwenye daladala, kwenye range. Juzi ulikuwa kwenye range imeandikwa just married. Leo umeingia kwenye daladala, anakuambia da rudi nyuma, mbona hivyo? Afu wege muelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa ni hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, hata ukitaka harusi kubwa, harusi kubwa inataka akiba. Amina. Harusi kubwa inataka akiba. Kabla sijakuchangia, nikisikia mwenyewe umechanga 200,000 na kuona uko serious. Nikisikia umepledge, na sisi tunaangalia, ukituweka group tunaangalia, na wewe umepledge shilingi ngapi? Wewe ndio muuaji na una ndevu zimeround hivi. Wewe umekuja umechanga 200,000, mimi nitoe 500,000, mimi ndio naoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe kwenye harusi unasema Bwana atafanya. Bwana hawezi. Kuna sehemu nyinyi watu wa Mungu Bwana hawezi kufanya. Kuna vitu Bwana hawezi kufanya. Wewe ukiwa mzembe kwenye mambo yako, Bwana hawezi kufanya. Mungu ananiambia humu watu hawana pepo. Watu humu hawana nguvu za giza. Watu wanataka kujifunza akiba. Ninapofundisha hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, madhabahu inaachilia aina ya roho. Ninapofundisha kuna mtu anatibuka, atasema kila mwisho wa wiki, kila Sunday mimi naweka 160,000, 160,000, 160,000. Mwaka una wiki 52, mwaka mkubwa wa wiki 54, si ndio? Piga 160,000 mara 52, utakuja kugundua umepata ka kiwanja kako kadogo uko wapi? Chamazi. Umepata kiwanja chako. Sehemu hizi tunazozidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu hizi tunazozidharau, kuna project zitapelekwa alafu tutakuja kujuta, tutasema walisemaga hivi. Ndivyo ambavyo huyo mtu aliniambia mwaka 70, aliambiwa Morogoro Road itapita barabara, kutapita barabara 8. Barabara 8 ni maigizo, kipindi hicho alikuwa anapita Simba. Leo zimepita barabara, lakini marafiki zake ananiambia fulani alikuwa na nyumba hapa, fulani alikuwa na nyumba hapa. Walifanikiwa sana hao watu. Wameshakufa na umri wao ulifika, walistaafu, lakini they enjoyed. Na hata zile ardhi wameachia familia. Ninachokuomba kwa jina la Yesu, miezi 4 iliyobaki, asikose mtu mu kiwanja cha milioni 5. Asikose mtu humu kumfata mtumishi wa Mungu pale akamwambia, Bwana tumesikia, mimi nilikuwa sijui kumbe unauza viwanja. Wakamfata mtumishi, hebu niambie kuna project gani? Nasemea basi, Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia kuna viwanja, ambia hey, mbona tuna project yetu sehemu fulani. Wewe na rafiki yako mnaenda mnachukua moja hichi moja hichi, mnasema tutakilipia by installment. Installment unayolipia kiwanja na hela unayoweka akiba ni sawa, kwa sababu unapolipia unaweka akiba kama yule anayeweka akiba ya chakula kwenye tumbo ili asife. Kwa hiyo kuna mwingine atapuzia somo, atasema mimi akiba yangu ni chipsi, mayai ili nisife. Huyo tunamkuta baada ya miaka 60 kweli kanenepa vizuri tu. Lakini nataka nikuhakikishie, ukifika miaka 60 huna akiba, huna mwelekeo, wakikutoa kazini pa unakufa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Na kufa ghafla sio dhambi, lakini it is an insult to the glory of God. God wants you to utilize this world. Ndio maana alikuweka hapa. Na ndio maana katupa wengine karama za kuponya. Ukiumwa tukuponye, ubaki hapa. Umeumwa kidogo, umepindua macho, naondoka, naondoka. Tunakuja hospitali, tunakubandika mkono, unapona, unarudi kuendelea kuweka akiba ya chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Weka akiba ya vitu vya maana. Weka akiba ya asset. Naomba asiwepo mtu humu ndani ambaye kwa mwezi ananunua chakula kwa siku. Hii ya kununua chakula kwa siku, hautaelewa jinsi gani unatumia hela nyingi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi kwa sababu majority ni wamama, wa baba ni wachache. Baba labda anaweza kusema mimi pilika pilika zangu nakula sana kwenye migahawa, lakini we ni binti una kwako pana jiko, lakini kutwa kucha kwenye migahawa, kwenye migahawa hatukuoni ukiendelea, lakini unasema one day I will have a car. Ndio kuna vitu utakuja kugeuza mawe kuwa mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kujikuta umegeuza mawe kuwa mkate upate gari. Lakini ni kwamba ulikuwa unaweza kuweka akiba ukapata vitu unavyovitaka mwenyewe. Mimi na pasta tunaweka akiba. Tukipita tunaweka akiba. Tukifanya hivi tunaweka akiba. Maombi yetu ni akiba. Huduma yetu ni akiba. Tunavyokuombea wewe, tunavyokuonyesha upendo ni akiba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nitaingia in a certain embassy, nitasema, mwanangu mzima? Naambia Yesu mzima baba, karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Inuka pale ulipo.